Now, an expectant woman and her child were yesterday evening killed after a truck ran over them in Eldoret's Maili Tisa area. The fatal accident caused a stir as residents threatened to lynch the lorry driver. KTN's Mercy Kandia reports from Eldoret.
Residents in shock after witnessing a fatal accident as they retired from various activities of the day.
Lori ilikuwa inatoka upande wa town Eldoret, inateremka inakuja kwenda upande wa njia kwenda Kampala. Alafu na mtu ya pikipiki naye alikuwa anakuja. Sasa wakati ilikuja branch hivi kuingia ndani, huyu mtu wa pikipiki hakujua hii road inataka ingia, sababu huyu mtu aliingia tu kwa haraka. Vile aliingia tu kwa haraka, na huyu mtu alikuwa amefika hapa, ilimgusa kichwa haraka. Sasa hii nyuma yake ndio ilikuja ikamchota na kumtupa kwa mtaro na kufuta mtoto, na wakaingia kwa tairi ya lori.
Mtu wa pikipiki naye akaruka akajiokoa.
The two, a mother and her child, died on the spot. The deceased was said to be from her relatives to search for her missing husband.
Sasa unajua alipotea tu kujua pale alienda pa kwa sai. Sasa mama maisha ikakuwa ngumu.
Police arrived at the scene just in time to quell the angry mob. The driver of the lorry, however, managed to escape. Police are searching for him. The accident that happened on the Eldoret-Kitale highway is said to be a black spot. Mercy Kandia for KTN Live at 1 in the county of Uasin Gishu.